Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Leo tuna sherehe ya miaka 55
It is by coincidence that today we are celebrating 55 years of our partnership.
na kusherehekea jambo la furaha.
And when you celebrate, means you're happy.
Sisi tuna furaha, lakini duniani kuna ugomvi, kuna vita kati ya taifa na taifa na nchi. Ukisikia redio ni magomvi, magomvi, vita, mabomu huko Irani, huko wapi. Lakini sisi hapa hatuna hilo vita, tuna furaha kusherehekea miaka 55.
Yeah, we might be happy here celebrating these 55 years of our partnership, but as you can hear through TV, radio, and various means of communication, there are war all over the world. There are war in Iraq, there are war in Iran, there are war in Israel. But here we have gathered to celebrate the 55 years of our partnership.
Lakini coincidence ya pili ni neno ambalo limesomwa la kalenda la sherehe, mtu aliyealika watu kusherehekea sherehe, kuja kwenye sherehe.
And another big coincidence is the words of today that comes from Luke 14, verse 15 up to 22 that we have read today. It's all about celebration. It's really a coincidence.
Kama mchungaji alivyotafsiri kwamba sisi ndio tumealikwa kwenye hiyo sherehe. Sherehe ile, ama tunasema sherehe ile ya Biblia ya Yesu anayezungumza, ama sherehe hii iliyoko, all the same ni sherehe Mungu amependa kutupa. Tunasherehekea sherehe ambayo Mungu ametupa, coincidence.
Now, it is by coincidence as well that we have been invited into this celebration. It is really such a coincidence that we are here gathering, celebrating, and we are invited to celebrate as per the translations made by our district pastor, Pastor Javason Mlema. Yes.
Cha kupendeza ni kwamba hatukukataa huu mwaliko, wanaotoka huko Leipzig, wanaotokea huko Hanover, wanaotokea kule Magadini, wanaotokea wapi, tumekuja kwenye hii sherehe.
And it is really very wonderful that for all the invitees from Hanover, from Leipzig, and from right here at Arusha Chini Chemchem, our area of partnership, they have agreed and they are here to celebrate these remarkable celebrations of our partnership.
Na tunayo kila sababu kusherehekea sherehe hii.
And we have all good reason to celebrate into this partnership or this celebration.
Lingine niliweke hivi,
And the other thing, I am putting it just like this.
wametaja Leipzig. Leipzig Mission walianza kazi katika maeneo haya,
One thing you should be noting that Leipzig Mission started its work in this area.
na mchungaji ametaja usharika wa Kidia, ni kweli.
And the dean, the superintendent, has mentioned Kidia.
Huyo mzee wetu, babu yetu anaitwa Bruno Gutmann.
And our grandfather, our grandpa, Bruno Grutman,
Mimi sikumuona, lakini msaidizi wake nilikutana naye, huyo Yeshke.
we didn't meet with Bruno Grutman, but I met his assistant.
Na usharika huu ambao tuko sasa unaitwa wa Arusha Chini, mission ya Arusha Chini ilianzwa na hao wenzetu wa Leipzig Mission.
And our mission, the Arusha Chini Chemchem mission, in actual fact was started by the Leipzig Mission.
Na usharika uliokuwa hapa ulitoka Moshi mjini ukawa usharika unaitwa Arusha Chini, na mchungaji aliyekuwa Moshi mjini anaitwa Christoph Machewski akaambiwa aje atunze huku.
And you should be noting that this mission, then called mission, was in actual fact under the care of the Moshi Parish, Moshi Town Parish, and the late Pastor Christoph, Dr. Christoph Macheski was in actual fact directed that he should be starting this particular mission in those good old days.
Machewski hatoki Hanover, anatoka Hildesheim, si mbali na Hanover, na yeye kutoka Hildesheim akaweza kutuunganisha sisi na watu wa Hanover.
And Dr. Christoph Macheski does not come from Hanover. He comes from Hills.
Hildesheim ni pembeni kidogo.
Anatoka Hildesheim, a town outside Hanover.
Lakini mchungaji Machewski walipoanza uhusiano huu akawa na mchungaji mwenzake aliitwa ni Kesi, mchungaji Kesi, Luka Kesi.
Pastor Macheski, while serving in this area of the mission, was in actual fact serving together with Pastor Luka Kes, who is now the late. Amefariki dunia.
Na Luka Kesi wakasafiri kwenda Ujerumani na Machewski wakakutana na Wolfgang Kunter aliyekuwa anaongoza Marienwerder wakati ule.
Pastor Luka Kes and Pastor Dr. Macheski traveled to Germany, to where they met Dr. Wolfgang Gunther.
Of course wao walitangulia kuja hapa na ndio maana walimwalika, wakaenda wakaimarisha uhusiano kule Hanover Marienwerder.
And they joined force while in Hanover, Marienwerder, to commence and establish this wonderful partnership.
Lakini labda niongeze coincidence nyingine. Ingawa mission ilikuwa ni ya Leipzig Mission, askofu wa kwanza wetu wa hapa Moshi alisimikwa na askofu wa Hanover, Askofu Lilje. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye kusimikwa kwa Askofu Moshi.
Wow. Askofu wa kwanza kwenye eneo letu hili la diocese yetu ya Kaskazini, ilikuwa ni bahati nzuri sana au bahati njema, alisimikwa sorry, na mimi sasa naongea Kiswahili.
Alisimikwa ndio, aliwekwa askofu.
The first bishop right here, Pastor Stefan Moshi, was in actual fact endowed by the first bishop,
Yeah. Bishop wa Hanover Lilje.
Bishop from Hanover, Bishop Richter.
Na alikuwa mimi na Koshuma tulipotembelea Landeskirche ya Hanover, tuliwapa picha ya Askofu Lilje akimbariki Askofu Stefano Moshi.
And when we traveled, myself, Pastor Ken Kisanga, and the chairperson, the former chairperson, Grayson Koshuma, they gave the photo of endowment of Bishop Stefan Moshi, who was in actual fact best endowed by the former Bishop Richter.
Photo. Sasa ndugu zangu wapendwa wa Hanover, wa Arusha chini na huku, yani kanda ya tano, wenzetu hawa kweli makusudi ya uhusiano wetu Uwe ameyaweka vizuri na ndivyo ilivyokuwa kimsingi.
And therefore, our relationship, our core objective of our partnership has been clearly stated by Chairperson Uwe Glessman, and for sure, those were the key area and key component, key objective of our partnership.
Na kwa pamoja kwa kweli, kwa miaka yangu 15 niliyoongoza partnership hii, watu Hanover ni watu wenye sikio, ni watu wenye upendo, ni watu wenye kunyoosha mkono, tukaweza kufanya kazi kwa pamoja.
And for all these 15 years that I've been serving here in this area of partnership, I know our partners from Hanover, they are very good listener, they are lovely, they can extend their love in so many ways, and therefore they are great people having them here in our area of partnership.
Nitaje mifano michache tu nimalize hapa. Mfano,
I would like to give you very few examples so I can finish.
mwaka wa 1983 mimi nikiwa mchungaji na Rabi Swai akiwa mwenyekiti,
1983, when I was a pastor here and Mr. Labia Swai was the chairman here,
tulipokuwa tunaongoza kamati ile, tulipendekeza Dr. Pendaeli wa TBC aende kutembelea Hanover.
we, in actual fact, in that year, we, myself, Pastor Kisanga, and the then chairperson, we proposed Dr. Pendaeli to visit to Germany.
Walipoongea kule, watu wa Hanover walitupa ambulance.
And
Ambulance Tanzania kulikuwa hakuna magari, na tukapewa ambulance pamoja na dawa kilo sikumbuki, kilo 500, kilo 500 za dawa za kutibu.
wow.
Nchi hii ilikuwa haina dawa, ilikuwa haina magari. Kwa hiyo tulipewa.
And you should be noting that through Dr. Pendael, who visited Germany then, we were given the first ambulance in this area. Makofi kwa Mungu. And In actual fact, apart from the ambulance, we were given 500 kilos of various medication. Makofi kwa Mungu.
Of course dawa zile askofu alisema zigawanywe, sehemu iende TPC Hospital, sehemu iende Machame Hospital, Karatu, Marangu. Kwa hiyo utaona urafiki huu umegusa sio TPC tu, umegusa maeneo mengi sana mkoa wa jimbo, ukielewa hivyo kwamba kwa njia ya urafiki huu tulipeleka tuligawa kilo 500 kwa sehemu zote hizo nilizokutajia.
Asante sana. Thank you very much. During that time, we decided to distribute this medication. Remember then we were having no medication in the country. So some of these medication remained at TPC Hospital, the others Machame Hospital,
Karatu Hospital.
and Karatu Hospital. So District Pastor, you should be noting that all these medication and various gifts that we were given, they didn't touch only this area of partnership, but other areas as well. Asante sana.
Nikukumbushe pia kwamba pakatokea El Nino, mvua kubwa sana ilitokea maeneo haya ya El Nino.
Yes, during that time there were El Nino phenomena.
Niliwatajia watu wa Hanover, Mchungaji Brockhouse akasikia habari hiyo, wakaongea na Action Media. Action Media wakatuma dawa nyingi zikaletwa hapa airport na zikagawanywa mahospitali hayo pia.
Yes, and that during that time of the El Nino phenomenon, Pastor Kisanga spoke with Pastor Bronkhouse, and through Pastor Bronkhouse, there were sent a big consignment of medications, and these medications were distributed in this area of our partnership.
Yeah.
Makofi na kigelegele kwa Mungu.
Nikutajie, tuliona umuhimu wa kuwasaidia wainjilisti. Tuliwapa basikeli 18, watu wa Hanover walitoa basikeli 18 zikagawanywa hapa Arusha chini na kule Chemchemi. Mzee Godfrey Msuya, kama nasema huko useme hapana.
And 18 bicycles as well were handed to our evangelists to go and evangelize throughout the area of our partnership.
Nyumba ile ya msitu wa Tembo ile anakaa mchungaji, ni wenzetu Hanover walitusaidia kiasi kikubwa sana, na pesa ilipitia kwenye akaunti yangu mimi ya Barclays Bank kule Nairobi.
Wow. And the first house in Msitu wa Tembo, to where the pastor is having as a pastor's office, was built through the efforts of people from Hanover. And he bought himself, Pastor Kisanga, iron sheet that is in actual fact roofing that house in Msitu wa Tembo.
Yako mengi ya kutaja, lakini naona nikitaja yote hayo hapo kwa miaka 55 mtachoka kuyasikiliza. Nisitaje yote hayo.
I have a lot to say, but allow me to stop there because I'm having a lot to say and we don't have time for that.
Sharika zenye mahusiano zaidi ya miaka 20 ni chache sana. Kwa hiyo ukimwambia mtu hata baba askofu kuwa tuna miaka 55 atastuka. Na yote yamewezekanaje? Bwana Yesu. Wakati uhusiano unaanza, walianza kuandika vitabu kama hivi vya kuonyesha mambo ya partnership. Neno ambalo la kwanza limeandikwa hapa ni Zaburi ya 133. Linasemaje? Tazama ilivyo vyema ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Sawa? Ndipo Mungu alipoamuru nini? Baraka. Arusha chini na Chemchemi hatujabarikiwa? Hebu mshangilie Bwana Yesu. Mwaka 71 Ujerumani ilikuwa imegawanyika, East German, West German. Hamjabarikiwa Wajerumani kwa miaka hii 55. You are now blessed because of this partnership. Amen. Thank you for coming from 1971 up to 2026 to join us to work together for the glory of God. Amen. Na hao wenzetu wamesomesha wainjilisti wengi sana, wametutia moyo sana, wengine wako hai, wengine wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama walikuja hapa zamani, Mama Wagner akakuta hali ni mbaya kule Mserekia, akasema lazima tujenge kanisa. Amen. Akaja mama mwingine anaitwa mama mkuu, akaenda kule Magadini, akasema na kule tujenge kanisa. Liko halipo?
Wakati tunaanza tulikuwa na sharika mbili, Arusha chini na Chemchemi. Sasa hivi tuna sharika 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuzidi kukumbatia uhusiano, tupendane na tushirikiane. Tumetembeleana sana. Mimi nimetumika kwa miaka 20. Amen. Miaka 20. Nimesindikiza watu 100 kwenda Ujerumani. Sio kwenda nao, kuhakikisha wametembea kwenda Ujerumani. Kuanzia aliyesoma mpaka ambaye hajasoma. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ambalo Mungu ametuambia ni vyema watu tukae pamoja na kwa umoja, ndiko ambapo Mungu ameamuru baraka. Naomba hizi baraka ziendelee na sisi mpaka atakapofika miaka 100, na jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo mnyenyekevu sana ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo kwa kweli ni wachache ambao waliotoka mbali ambao wameiona siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitaka niwajulishe kitu kimoja. Nyie wenyewe mmesikia hawa ndugu zetu wanasema kule kwao kuna masikini ambao hawajui kwamba mtoto atakunywa breakfast ndio aende shule. Hebu nikuulizeni, kama sio upendo wa agape wa kuja wanachokifanya hapa kwetu, kama hatutatambua kwamba ni upendo wa agape, tutakuwa tumemkosea Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu wanatupenda kwa kiasi ambacho sisi hatujui, lakini tungeweza kupitia mambo ambayo wameyafanya tangu nyakati za mwanzo mpaka sasa, kwa kweli, kwa hekima za Mungu utajua kwamba kweli wanatupenda kweli kweli. La pili, nataka kuwapa ushuhuda mmoja. Miaka 30 iliyopita kuna baba mmoja Kijerumani aliniuliza, hivi huu uhusiano utaendelea? Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akanikumbusha habari ya wale wanafunzi walipokuwa wanapigwa na kwa ajili ya kueneza Injili. Aliwaambia, jamani, waacheni hawa watu, kama ni neno la Mungu hamtaliweza, lakini kama la mwanadamu mtaweza kufuta Ukristo. Kwa hiyo nikampa hiyo neno, na maana hata mimi nilikuwa na mashaka kwamba huu uhusiano mbona umekuwa na nguvu upande mmoja tu, upande mwingine hakuna nguvu kama ya kwao. Kwa hiyo yamkini ta collapse. Lakini kwa neema ya Mungu kweli ndivyo ilivyokuwa, kwamba Mungu amejalia huu uhusiano umeendelea kuwa kama vile Yesu alivyokuwa ametabiri kwamba mambo yatakuwa kama alivyopanga, katika jina la Yesu. Amen.